Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kuna hii clip hapa ya Khadija Kopa. Hii ilikuwa ni kipindi cha ile Zuchu Imbeju Masterclass. Khadija Kopa alipata nafasi ya kwenda pale na kuzungumza na wale watu ambao walikuwepo pale. Sasa moja kati ya kitu ambacho alikizungumza ni hiki ambacho kimepata hapa comments nyingi sana za watu. Hasa kupitia hiki ambacho kwa sasa kinaendelea kati ya Zuchu na Diamond Platnumz, wakarejelea na hiki ambacho Khadija Kopa alikizungumza pale na kuanza kuliretisha, unajua zile watu wanasema wewe tu picha, maelezo tutaweka sisi. Sasa Khadija Kopa bwana alisema hivi, usitumie mwili wako, alizungumza hasa na wanawake kwamba usitumie mwili wako kufanya vizuri kimziki. Usitumie mwili wako kumshawishi bosi wako ili aweze kukupambania ufike sehemu fulani katika mziki wako. Anasema endapo utafanya hivyo, tambua hautofika popote pale. Kutumia mwili wako kupata nafasi kimziki, kutumia mwili wako kufanya vizuri kimziki, hautofika popote pale. Yaani kwamba wewe unatoa penzi kwa bosi wako ili ufanye vizuri kimziki. Sasa Khadija Kopa akasema kama ukipendana na bosi wako, pendana naye kama yeye wewe na moyo wako, lakini inapofika swala la kazi, fanya muziki kwa kujua kabisa kuwa wewe unapambana peke yako. Fanya muziki mzuri ambao utakufikisha sehemu fulani kwa kipaji chako na sio kwa nguvu ya bosi wako, kisa tu wewe umempatia penzi. Sasa watu wakashangaa, lakini Khadija Kopa akasema, mnanishangae, mlidhani sitazungumza hivyo kwa sababu Zuchu yuko kwenye mahusiano na bosi wake. Zuchu mwanangu kwa sababu yuko kwenye mahusiano na bosi wake. Mimi naongea kwamba usitumie mwili wako, mahusiano yako, kwamba bwana mi bosi si mpenzi wangu, ukatumia hicho kigezo kama tiketi ya kufika mbali kimziki, hautofika popote. Sasa maoni ya watu hapa amekuwa ni mengi, nadhani tumsikize hapo.
Usitumie mwili wako kuwa ndo nguzo ya kukupandisha, hutofika mbali, hutofanya vitu vizuri. Sababu unajua bosi ndo bwana wangu, nyimbo yote nitaitoa ndo hiyo hiyo. Fanya kitu kizuri kwa mwenyewe bosi, kama mpenzi wako kwa kupenda, sio kwa kukusaidia eti mziki wako ufike mbali. Hamkutegemea kanitazama kitu kama hicho. Sawa sawa, mwanae sika yuko na Diamond. Kapenda mwenyewe. Kapenda mwenyewe. Na mimi nilimuuliza umempenda? Shauri lako utajua mwenyewe, utakutana mwenyewe na mambo yako. Lakini usifanye kazi kwa sababu ya yeye bosi wangu na nini nipate.
Kama ambao tunatoka kumsikiliza maoni ya watu hapa ni mengi kweli kweli. Huyu anasema huyu mama kaongea ukweli kabisa. Huyu anasema mama aliona mbali ila alijua kaingia chaka. Sikiliza maneno hayo. Huyu anasema sana tena wazi kabisa. Huyu anasema kwamba mama kanyoka hana mbambamba. Huyu anasema kwamba Zuchu anapenda sana kujiamlia mambo. Huyu anasema maskini wa mama tunabebaga maumivu ya watoto wetu. Huyu anasema hakuna mzazi asiyebeba maumivu ya mwanae, na hayupo mzazi anayependa mwanae aingie shimoni. Kama yupo basi labda awe chizi, ajui anachokifanya. Huyu anasema kwamba kaongea kweli kabisa. Anasema huyu mama mimi ninavyompenda aishe maisha marefu. Huyu anasema mama Amina. Huyu anasema kwamba ushachelewa tena sasa. Ndo hivyo Zuchu anamtumia bosi wake kufika mbali kimziki. Huyu anasema kwamba mama Zuchu ndo kama mama yangu anakuchamba live. Huyu anasema mie ananijua ananichamba ndani, ila bibi yangu anasema hata mbele za wajomba, sijui rafiki, sijui bwana, anakusimanga hapo hapo. Nampenda sana, Mungu aweke roho yake, kwamba Mungu aweke roho yangu ile. Huyu akaja akasema sema ameongea kama Rais Samia.
Huyu anasema wote si Wazanzibari. Huyu anasema kuwa nasemaje huyo? Huyu hapa anasema kuwa na ndoa kalazimisha, kwani hukumwambia kabla ya ndoa ya mkeka. Huyu anasema ye mwenyewe kaambiwa ndoa ishafungwa. Huyu anasema mbona alimsema mwanae, akaweka emoji ya kucheka. Huyu anasema hapo kaongea pointi kabisa. Huyu anasema kwamba katumia tayari na mimba kapewa. Katumia tayari na mimba kapewa. Alafu akamtagi hapa Zuchu na Khadija Kopa. Huyu anasema kwamba kaolewa, sio kama kwamba kaolewa huyo sio kama wewe malaya. Huyu anasema suna ya Rasul imepita na Allah akijalia ndio kwamba ndio aibin au binti halali wa kwanza wa huyo Mondi na familia yao, maana wote wengine watoto ni wazinaa. Huyu anasema msijimalize sana, bakisheni maneno. Mondi mnamjua vizuri, domo lake alijavaa chupi lile. Tuendelee kula mtori, nyama ziko chini. Ipo siku tuko hapa atakuja kusema sijawahi kuoa mimi. Anasema kwamba sijawahi kuoa mimi. Oho, mtaumbuka vibaya sana, mnamjua yule Mr. Misifa. Huyu anasema kaolewa lini? Hebu acheni mambo yenu. Huyu anasema asiyejua maana ambiwi maana. Huyu anasema shangaa, kaolewa lini? Michezo ile. Ndoa gani mke anakaa kwake, mume anakaa kwake? Ile ilikuwa ni kiki tu kama kiki zingine. Huyu anasema huyu ukimzalia tu anakukimbia. Hewe anasema kwamba kwa ndoa ipi labda shoste uliiona wewe? Kwa sababu kwamba kwa ndoa gani bwana? Na ukumbuke pia alianza kutumia kabla ya hiyo ndoa ya gizani. Huyu anasema kwamba mwenzio ajazini kaolewa. So nyie jidanganyeni tu wadangaji. Yeye anasema kwanza bwana harusi alisema atakuja kutupa story siku nyingine. Huyu akaja akasema kwamba na akasema nilioa ilitokea, nilioa na ipo siku nitawaambia ilikuwaje nikaoa.